Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gevas. Leo Jumapili ya Januari ya 28 mwaka wa 2018, ambapo nipo Ikulu ya Agano la Saba, na ni siku njema kama jinsi ambavyo unasikia upepo mzuri kabisa ambao unavuma katika Ikulu ya Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Na ujio wangu huu ninatarajia kwenda kuzungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ambalo limenileta, takriban wiki mbili zimepita tukiwa tunaangazia ukombozi wa watu waliokuwa maarufu hapa duniani ambao dunia inaamini wamekufa, lakini Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, na watumishi wengine ambao wako chini ya mkono wake wametushuhudia kwamba Steven Charles Kanumba yupo hai, yupo katika mikono yake. Hivyo siku ya leo nitakwenda kuzungumza naye ni kwa nini anaamua kuzitangaza habari hizi, lakini Steven Charles Kanumba akiwa haonekani kwa macho ya damu na nyama, nini ambacho kimemsukuma, nini ambacho kimesababisha aweze kufanya hivyo. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale nitakaposema bye bye.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Basi nami namshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kwa wakati huu na muda huu kwa haya ambayo nakwenda kuyazungumza mbele ya dunia na mbele za watu wote ambao wanatazama katika mtandao wa YouTube. Hizi habari ambazo nazirusha kwa sasa hivi sio kwamba narusha kwa habari ya kutafuta pesa. Nilikuwa natafuta pesa zaidi, labda ningeandika Tigo Pesa hapo chini au ningeandika M-Pesa au Airtel Money, ningetoa namba yangu za simu, lakini hapana. Sirushi kwa ajili ya kutafuta pesa, bali narusha kwa habari ya maandalizi, ili kusudi hata Mungu akija kutenda, akaja kwa ufunuo kwa macho ya damu na nyama, wakaonekana kwa dunia nzima. Dunia yote isije kajua kwamba labda ni kitu ambacho kimeshtukizwa tu, bali dunia yote apate kujua kweli Mungu yupo na uwezo wa Mungu upo katika dunia hii. Na ndio maana naweka vitangulizi. Muona vitangulizi vyote na visema ambavyo tumevishuhudia kwa macho ya damu na nyama, vituko vyote ambavyo watufanyia watu hawa tutavieleza kabla ya tukio zima la kuwatoa kwa macho damu na nyama, ili kusudi watu watuone kama sasa, kwa sasa watuone kama ni wajinga, watuone kama wasiamini, maana sio wote wanaoamini. Kuna wengine ambao wanatudharau kabisa, wanasema kama huyu mama labda amechanganyikiwa, labda hana akili timamu, labda huyu mama ameishiwa, au ni mambo mengi ambayo yanaongelewa kwa matukio haya ambayo yanaruka kwa sasa hivi. Mengi sana ambayo wanadamu wanaongea kama mama ni muongo, huyu mama ni tapeli, huyu mama ni Freemason, huyu mama ni mchawi. Lakini naamini kwamba Mungu ni mwaminifu aliyenipa neema hii hata kuelezea vitu vikubwa kama hivi katikati ya dunia bila kuogopa, bali najua ni Mungu tu, kwa sababu huwezi kutamka mambo makubwa kama haya kama hayapo. Huwezi kutamka hata siku moja, maana haya matukio ni makubwa sana. Ni mwanadamu gani anaweza kavaa ujasiri mkubwa kama huu na kuongea katikati ya dunia mambo makubwa kama haya, watu ambao duniani wametoka wengine miaka mingi hawapo? Lakini kwa sababu ni Mungu, Mungu ananitia nguvu na kuniwezesha. Mimi napenda kuambia ndugu dunia yote kwa ujumla, wote ambao mnaniangalia, mnaofuatilia Zumaridi News, napenda kuambia kwamba jambo hili ni jambo la kweli kabisa, hakuna uongo ndani, na tunatanguliza hivi ili kusudi hata Mungu akija kutenda tusije tukajulikana kama sisi ni watapeli au ni jambo ambalo limezuka tu kama uyoga. No. Kwa hiyo tunaenda taratibu kwa taratibu. Umefikia wakati wa kuyasema mambo haya hadharani kwa video kabisa, kuonekana mpaka sura zetu. Maana kwanza tunaongelea kwa habari kwa redio hatuonekani sura, lakini sasa tumeamua kusema mambo haya kwa sura zetu. Hatuwezi kujua Mungu anataka nini. Umeona? Tunaongea kwa kuonekana kabisa hivi live bila kuogopa. Sasa hatuwezi kujua Mungu labda anataka, kwa sababu sisi hatufanye kitu bila kuombiwa na Mungu. Kila kitu tunakwenda na Mungu na tunakwenda kwa mpango wa Mungu. Na halafu jambo hili tangu mwaka 2013 watu hawa Mungu akawaleta. Wa kwanza alikuwa Steven na wengine wakafuatia. Sasa labda ni kwa nini sasa hivi mwaka 2018 tunaanza kuongea mambo haya? Kwa tunakwenda kwa mpangilio, na mpangilio huo tunaelekezwa na Mungu kwamba sasa hivi natakiwa mfanye hatua hii. Kwa na sisi tunafanya kila ambacho Mungu anakisema. Hatuwezi kujua ndani ya mwaka huu Mungu akatoa, na ndio maana labda ametuambia kwamba tutoe, tuijulishe dunia, tuongee ili kusudi hata kama kitokea mtu akakopi, Mungu akaja akawafunua, atakuwa ameumbuka yeye aliyokopi. Sababu kwake najua hawapo, kwangu wa Zumaridi wapo. Hata kitokea mtu akasema kama kopi habari hizi, atakuja kukumbuka Mungu atakapokuja kuwafunua, kwa sababu hatuandiki mate na wino upo.
Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu watazamaji wote wa ZumaridiNews TV. Mkiwa mkijua anayeongea mahali hapa ni Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, hatungi bali anaongea kitu ambacho kiko dhahiri mbele ya wanadamu wote. Sitafuti pesa, sitafuti AIRTEL Money. Sio kama watu wengine akimaliza mahubiri anatupia pale TIGO Pesa. Akimaliza mahubiri AIRTEL Money. Akimaliza mahubiri anatupia M-PESA. Lakini mimi hata katika mahubiri yangu hautakuta AIRTEL Money, hautakuta Tigo Pesa, hautakuta M-PESA. Kwa sababu mimi nahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, watu wamuone Mungu. Mbarikiwe sana Mungu aliyekaa katika kifua cha Mfalme Zumaridi. Amen.
Nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa pamoja. Ni matumaini yangu alichokijibu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kitakuwa kimetufaa, kwani kimetupa mwanga. Tumejua malengo mahususi yanayomfanya aweze kuitangazia dunia habari za ukombozi wa watu ambao walikuwa maarufu duniani, hususan Steven Charles Kanumba ambaye tumekuwa tukiziangazia habari zake kwa takriban wiki mbili. Mimi ni Yohana Gervas kutoka hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania, na endelea kuitazama ZumaridiNews TV. Bye bye.